Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo ameendelea kuonyesha jinsi klabu yake isivyo na ubabaishaji kuelekea mkakati wao kuifanya kuwa kisasa zaidi. Wakati akitangaza azma yake ya kuwekeza Simba, Mo amesema anatamani kuiona ikiwa miongoni mwa klabu bora kabisa Afrika kuanzia ndani na nje ya uwanja. Katika hilo walianza na swala zima la kubadili mfumo wa uendeshaji kutoka kwa wanachama hadi ule wa mfumo wa hisa kabla ya kuhamia katika kusuka kikosi kwa nguvu kilichotikisa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hapo ndipo klabu hiyo ilipoamua kufanya usajili babu kubwa msimu uliopita kwa kunasa wachezaji wenye viwango vya juu na uzoefu. Usajili huo uliwezesha kuwanasa nyota kama Meddie Kagere kutoka Gor Mahia ya Kenya, Clatous Chota Chama kutoka Lusaka Dynamos ya kule Zambia, Pascal Serge Wawa na Zana Coulibaly kutoka Ivory Coast, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima aliyetokea Yanga lakini pia akiwa ni mzawa wa Rwanda, ambao waliungana na wakati wengine Emmanuel Ano Liokwi Uganda, Asante Kwasi, James Kotei, Nicolas Jean wa Ghana. Lakini nyota hao wa kigeni waliungana na wazawa kama Aishi Salum Manula, Erasto Nyoni, Mohamed Hussein Tshabalala, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin, John Raphael Bocco, Adam Salamba na Rashida Juma na wengineo wengi. Mwishoni ama mwisho wa siku kikosi cha Simba kilifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara 2018 2019, lakini pia kufika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na sasa wakati klabu hiyo ikiwa na mkakati wa kufanya makubwa zaidi msimu ujao, hasa ligi ya mabingwa Afrika, imeweka wazi kutokana na mzaa katika hawana mzaa kutotaka kabisa mzaa kunako suala zima la usajili. Akizungumzia kuhusiana na hilo kupitia Dream Online TV, mmoja wa viongozi wa Simba amesema suala la usajili wanalisimamia wenyewe. Mo akipelekewa mchezaji anatoa cash, yani fedha taslim, anasaini mkataba, anasepa, hakuna cha kukopana au njoo leo au njoo kesho. Amesema lengo la Mo kufanya hivyo ni kuhakikisha hakuna ubabaishaji katika suala zima la usajili, lakini pia adhma yao ni kutaka mchakato huo uwe wa siri. Ndio maana unaona hadi leo hakuna picha ya wachezaji zikizagaa ovyo wakionekana wamesaini mikataba kama miaka ya nyuma. Ukiona picha imetoka leo, jua huyo mchezaji alisha saini hata wiki mbili zilizopita. Alipoulizwa majina ya wachezaji waliosaini mikataba hadi sasa, kiongozi huyo ambaye hakupenda kutajwa jina lake amesema anafahamu yeye ni John Raphael Bocco, japo kuna tetesi kuwa wapo wengine wengi ambao hawajajulikana, watajulikana muda wowote kuanzia sasa. Kuna baadhi ya majina yanatajwa ya sipuuze, msiyapuuze hata kidogo, ila subirini hadi tarehe 27, kati ya tarehe 27 mwezi huu hadi tarehe 5 mwezi ujao, nazungumzia Julai. Lakini pia kuna kishindo kikubwa, alisema kiongozi huyo. Kwa upande wake, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kuwa sasa nipo mapumzikoni, lakini ninachofahamu hakuna kitu kinachoendelea Simba ambacho hakisikiki, ambacho pia yeye amekisikia na hakuna taarifa nyingine tofauti na taarifa ambazo bado zipo. Lakini japo viongozi hao wanakataa kutaja majina ya wachezaji waliosaini mikataba ya Simba hadi sasa zaidi ya Bocco, lakini inadaiwa kuwa wekundu hao Msimbazi wamalizana na Ibrahim Ajibu anaelekea kumaliza mkataba wake Yanga. Hata hivyo, hivi majuzi kulizuka tetesi kuwa Yanga wamemalizana na nahodha huyo kwa kumpa shilingi milioni 80, lakini mmoja ya viongozi wa juu wa klabu hiyo jana ameambia Dream Online TV kuwa tulikubaliana na Ajib naye vizuri, lakini tunaona anatusumbua, nadhani itafika wakati itabidi tuachane naye, hatuwezi kumbembeleza mtu anayeturingia. Pia inadaiwa kuwa Simba imemalizana na nyota wake Aishi Salum Manula Erasto Nyoni, Mkude Shabalala pamoja na wengine ambao watamwaga wino baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 unatarajiwa kuanza Juni 21 mwaka huu nchini Misri. Kila laheri timu yetu ya taifa, kila laheri klabu ya Simba, kila laheri klabu zote ambazo zinafanya usajili. Tutashuhudia makubwa na mengi kupitia ligi kuu Tanzania bara msimu ujao, lakini pia ligi ya mabingwa, uwakilishi mzuri kutoka kwa klabu mbili kubwa Afrika na ndani ya Afrika Mashariki Tanzania, nazungumzia Yanga pamoja na Simba Sports Club. Mimi ni Kevin Novat, nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.